Lakini lengo lake ukiangalia haikuwa kuadhibu ule mji. Ni kwamba yani ule mfumo alioweka, ule mfumo lazima utimie, yani kuna kanuni. Na ndio maana wakati anaongea na Ibrahim pale, kwanza ilibidi ungesema mwanadamu aingilie kati. Bwana alikuwa amevaa umbo la binadamu, kaja kama malaika pamoja na malaika wengine wawili, watu watatu wanapita wanatembea. Ibrahim kawaona, akawakimbilia as normal people. Nenda kasome vizuri yale maandiko. Sio kwamba eti walikuwa na mwanga fulani juu unaonyesha kwamba alikaribisha wageni kama ambavyo ungeweza kukaribisha wageni wote. Akasema naona mnapita, mmetoka safari ya mbali, tafadhali karibuni, piteni kwangu, mpumzike kidogo alafu muendelee na safari yenu. Not knowing kwamba mmoja katika wale watu watatu ni Bwana, wawili ni malaika.
I see.
Katika mazungumzo Bwana anamwambia, of course wanaongea vitu, anamuuliza kuhusiana na Sara, ndio jamaa anagundua wow, kumbe huyu ni Bwana. Wale malaika wawili wakatoka baada ya kile chakula, wakaondoka wakaenda kuelekea Sodoma na Gomora. Then Bwana ungesema akamfungulia yani yale mafunuo, akaanza kumwambia Ibrahim, kwa sababu alisema nimfiche Ibrahim kuhusiana na kile ambacho naenda kufanya kule Sodoma, wakati nimeshamwambia atakuwa mrithi wa ulimwengu. Magala bazidi bukula. Yaani kwa kifupi ni hivi, ukisoma hiyo story vizuri kule nyuma utaona, kwa sababu Mungu alimwambia Ibrahim angalie, ainue macho yake, atazame kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, umbali wa macho yake utaweza kuona amepewa. Ibrahim, maandiko yanasema kusoma katika Agano Jipya, hakuona tu ile nchi ya Israeli tunayojua sisi, aliuona ulimwengu wote. Ndio maana Biblia inasema ni mrithi wa ulimwengu. Na kwa sababu hiyo Bwana anapokuja kuadhibu ule ulimwengu ambao tayari ameshampa Ibrahim, ni kama vile inabidi amuombe permission. Mangala kazi kede kuroba ya. Yeah. Ndio maana inabidi amwambie kwamba nimfiche. Yaani nimeshampa jamaa ile eneo, eh? Leo na kuna adhabu nakuja kuipitisha hapa. Ni kama vile inabidi nipate kibali fulani kwa huyo mtu. Nenda kaangalia vizuri. Na alichokifanya Ibrahim nini? Aliingia kwenye maombi right away. Akamwambia Bwana, wakiwa watu 50 wema katika ule mji utaadhibu? Bwana akasema hapana, sitawaadhibu. Wakiwa 45, wakiwa 40, wakiwa 30, wakiwa 20, wakiwa 10. Imagine huyu jamaa anapiga prayer. Anamwambia Bwana kwenda kusoma yale maandiko, yani unaweza ukatetemeka. Anamwambia Bwana like, yani univumilie, yani usichoke na sauti yangu, yani nisamehe kama nimekuwa king'ang'anizi, lakini wakiwa 10. Akasema wakiwa 10 katika mji sitaangamiza. Kwa watu 10 tu kwenye mji waweza kuokoa taifa. Lakini Ibrahim akaishia 10, mtumishi, akidhania kwamba inawezekana Lutu ameshavuna nafsi, ameshahubiri, ameshapata kondoo wa kutosha pale kwenye mji. Akaishia 10. Kumbe angeweza kwenda, mtumishi.